Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai. Majina yangu naitwa Shepherd Mtalemwa, nami ninazungumza kupitia chaneli yetu hii ya YouTube yenye jina la Shepherd Mtalemwa. Nikuombe wakati unapoambatana na mimi katika chakula cha uzima, neno la Mungu, basi sadaka yako itakuwa ni kusubscribe na kushare pamoja na ndugu wengine ili wapate kusikia ujumbe wa neno la Mungu, kwa maana ni chakula kinachotosha kwa ajili ya watu wote. Ni chakula kinachotosha kwa ajili ya watu wote. Na utakapokuwa umesubscribe utakuwa umeweka mchango mkubwa katika kuikuza huduma hii ya Bwana aliyotupa kuifanya katika chaneli hii ya YouTube. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na siku ya leo ninapenda kukuletea ujumbe moto moto, ujumbe mwema, ujumbe mzuri wa neno la Mungu ambao unakwenda kwa kichwa kinachosema "This message was deleted." This message was deleted. Kwa Kiswahili maana yake ujumbe huu umefutwa au ujumbe huu ulifutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika rejea neno la Mungu nitapenda kurejea maneno ya kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 20, sura nzima ya 20 utaona marejeo ya neno hili linalozungumzia habari ya mfalme Hezekia mwana wa mfalme Ahazi, wafalme wa Yuda. Yeye Hezekia katika maisha yake ya kifalme pamoja na fahari yake yote aliyokuwa nayo, ilifika siku akaumwa. Ilifika siku akaumwa, na katika kuumwa kule aliletewa habari mbaya, habari mbaya, na Mungu ndiye aliyeituma hii habari. Habari ninasema ni mbaya kwa sababu ilikuja wakati ambapo Hezekia bado alikuwa anahitaji kuishi, alikuwa anahitaji kuishi, lakini kwa sababu ya kuumwa kwake Mungu alimtuma nabii Isaya mwana wa Amozi, mwana wa Amozi, akamwambia nenda mpaka nyumba ya mfalme Hezekia, akamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa maana hakika atakufa wala hataishi. Atakufa wala hataishi. Hiyo ni habari ambayo Mungu alikuwa ameituma kwa kufuatia maisha ya Hezekia kwamba yamefika mwisho kupitia nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Isaya wakati alikuwa anaelekea tena katika huduma yake, kumbe Hezekia si kwamba alipokea moja kwa moja hiyo message akaitunza kabatini anasubiri siku itatokea lini. Hapana, aliugeukia ukuta akaingia katika dua, akaingia katika sala na maombi, akijua kwamba mwenye kuniletea message ni Mungu wa mbinguni, na huenda anaweza kuifuta, kwa sababu wino wa kufuta hiyo message anao, anaweza kuifuta. Katika kuomba kwake na kulia na kujigaragaza na kuvua nguo za kifalme, majoo yake na taji lake akaviweka chini, akavaa mavazi ya magunia, akaomboleza sana sana, akamkumbusha Mungu matendo yake na jinsi alivyoenda mbele za Bwana kwa uaminifu. Ndipo Mungu aliposikia akamwambia Isaya, nina wino wa kufuta message niliyokuwa nimeandika. Akamwambia rudi tena, rudi umwambie Hezekia kwamba habari ya kwanza ilikuwa ama ujumbe wa kwanza ulikuwa ni wa kifo cha kwake, lakini ujumbe wa pili ni ujumbe wa kuishi kwake, hata kufa bali ataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahitaji kukukumbusha mtumishi na rafiki yangu, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unamtumainia Bwana, lakini kuna siku ambapo unaumwa, kuna siku ambapo unaletewa habari mbaya, kuna siku ambapo watu hufunua vinywa vyao kukutukana. Wakati mwingine ukitamka neno dogo linaongezwa volume, linakuzwa, linawekwa katika vipaza sauti, linaenea, linaongezwa chumvi, kana kwamba ulilisema kwa ubaya, lakini watu wanalibadilisha ili lionekane kuwa ni baya. Lakini nahitaji kukwambia siku ya leo kwamba ujumbe mbaya ulioupata kwa adui za kwako, ujumbe mbaya ulioupata kwenye biashara ukapata hasara, kwenye mahusiano ukakataliwa, ama ukatendewa jambo lililo baya, ukae kimya mbele za Bwana. This message was deleted. Tangu ulipomgeukia Mungu ukaamua kuomba na ukaamua kuyatia uhai yale maneno ya watu, basi yale maneno yalifutwa tangu siku hiyo. Haijalishi bado yapo yanasambaa, haijalishi bado unafikiri kuna katika vinywa vya watu bado yanatembea, lakini that message was deleted. Ulifutwa ule ujumbe, Kwa sababu wewe haukuupa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe haukuupa uhai ule ujumbe. Usichokimwagilizia kinakauka. Kipanda huwa kwenye sehemu ambayo ina ukame na ukawa hauendi kufanya watering, hauendi kumwagilizia maji, ule mmea lazima ukauke. Na mimi kwambie, maneno sio yamwagilizia uhai na kuyapa nafasi katika moyo wako, it will be automatically deleted. Utajifuta wenyewe. Ninaomba nikukumbushe wewe, ninajua ni mtumiaji wa WhatsApp, mimi pia mtumiaji wa WhatsApp. Wakati mwingine unaweza ukaandikiwa ujumbe na mtu katika WhatsApp, ukaandikiwa ujumbe labda wa kutukanwa, wa matusi, ujumbe wa mabaya. Mtu akakuandikia ujumbe kwa kulingana na emotion za kwake, kulingana na hisia za kwake na jinsi ambavyo ufahamu wake unakutafsiri, akakuta anakutukana kwa message. Mimi mara kwa mara nikiandikiwa message za vile, kwa sababu hakuna asiyetukanwa, nikiandikiwa message za vile huziona katika screen yangu zimepita, lakini sizifungui. Zinaweza zikapita katika screen yangu kabisa, ukausoma ujumbe na ukabatia kuumaliza wote, alafu ukaenda ukajitunza sehemu fulani, unasubiri ufungue ili usome vizuri. Si tunajua WhatsApp. WhatsApp unapokuwa umetumiwa ujumbe na wewe ulikuwa online, unaonesha tiki mbili kwamba ule ujumbe umeupokea, lakini kuufungua inaonesha tiki mbili ambazo ni za blue. Mimi kwangu huwa ninausoma lakini sijaufungua, na uona, na kwa yule aliyeutuma ataona tiki mbili za grey, za kijivu. Mimi kwangu pia ninakuwa nimeshausoma lakini sijaufungua. Kwa hiyo anakuwa anasubiri aone tiki mbili za blue kuhakikisha kwamba huyu mtu ujumbe wangu ameusoma. Basi mimi nimekuwa nikiupa muda, kama ni ujumbe wa matukano, ni ujumbe wa matusi na shutuma mbaya, nikisha uona kwenye screen yangu umepita, siingii kwenye inbox yangu kufungua ili niusome, ili aone kabisa kwamba nimeusoma. Na mwacha kwanza kwa muda, nasema huenda ameuandika kwa miemko na hisia. Namwacha kwanza. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa anakuja anacheki kila mara, anacheki, je, huyu mtu ameshausoma ili aone tiki mbili za blue. Akiangalia pale akakuta hujasoma. Baadaye mimi nimekuja kukuta vitu vimeandikwa katika inbox yangu, nakuta this message was deleted. Kwamba alienda akausoma mara ya pili, akafikiri, akaangalia, akasema, hivi hiki kitu ninachokiandika kwa huyu jamaa kweli ndivyo ninavyotakiwa kumtreat? Ndivyo ninavyotakiwa kumwandikia? Unakuta anaufuta yeye mwenyewe. Kwa hiyo usipoyapa nafasi maneno mabaya na jumbe mbaya unazozipokea katika maisha yako, they will be automatically deleted themselves, or the senders will delete those message. Yani ule ujumbe utajifuta wenyewe automatically, ama yule aliyetuma ataufuta yeye mwenyewe hata bila kufikiri kwamba uliuona, bila kufikiri kwamba uliuona. Na kama uliuona lakini ulikuwa bado hujaufungua, ukauona kwenye screen unapita kule kwa juu. Mimi simu yangu unionyesha hivyo mara kwa mara. Sasa akiufuta na wewe ulikuwa umeshauona, usimweke moyoni kusema kwamba huyu mtu amedelete ujumbe lakini nilikuwa nimeshauona, nilikuwa nimeshauona. Hapana. Binadamu wana desturi ama kasumba za kufanya vitu wakati mwingine kwa emotions. Anakujaji kulingana anavyokuona, anakujaji kulingana na lile neno ulilolisema. Hajafikiri mara ya pili, anaanza kufanya maamuzi, anaanza kufanya maamuzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu yangu, ni vizuri kuyapa muda yale ulioandikiwa, hayo yale uliosemwa. Usiyape nafasi kwenda yanakuumiza. Usiwape nafasi kwenda, ama unaenda kujitetea kwao, unasema unajua kile mlichokisikia si kweli. Usiyape nafasi. Endelea kufanya kile unachokifanya. Endelea kuwa mwema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haijalishi unaweza kuwa mwema kwa watu, lakini wao wasiwe wema kwako. Haina shida. Wewe dawa ya kwako, deni la kwako, dai la Mungu kwako ni kwamba uwe mwema kwao hata wasipokuwa wema kwako. Haisaidii. Wewe uwe mwema kwao, uwe mwema kwa Mungu, uwe mwema kwao. Basi wakikulipa mabaya, ya nini kuendelea kusema sitafanya tena jema kwa sababu kila nikijitahidi kufanya jema wao hunilipa mabaya? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuyapa muda na kuacha jumbe zingine ziendelee kuelea elea huko angani, zitajifuta zenyewe. Na kama nilivyosema, usichokimwagilia maji akioti kinakauka chenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Bwana apewe sifa. Na ninahitaji kukukumbusha kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Maana anasema katika Isaya 60 mstari wa 10, Isaya 60 mstari wa 10, anasema maana katika ghadhabu yangu na alikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu, nimekurehemu. Kwa sababu ukiona mambo mabaya katika maisha yako, usiyape nafasi na kusema kwamba labda ndio mwisho wako. Hapana, Mungu bado ana nafasi ya pili. Mungu bado ana ujumbe wa pili. Ana ujumbe wa kwanza unaweza ukawa ni ujumbe mbaya, lakini baadaye usipoupa nafasi katika moyo wako utajifuta wenyewe. Ujumbe wa adui unaweza ukawa ni mbaya katika maisha yako, usipoupa nafasi na kuubeba moyoni utafutwa wenyewe, utajifuta, utajifuta wenyewe, usiupe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka tena katika Mathayo ile sura ya 15 na mstari wa 21, Mathayo 15:21. Kuna mama mmoja pale alimwendea Yesu, alikuwa naye ni Msamaria, sio Myahudi. Alimwendea Bwana Yesu akamwambia, Bwana, ninaomba umponye binti yangu. Yesu kwa kutaka kumpima imani yake, Yesu kwa kutaka kumpima imani yake kwamba kweli huyu mtu anahitaji msaada ama ni wale ndo wale ambao wanakuja kwa ajili ya kujaribu tu, kwa ajili ya kujaribu tu. Akamwambia, nimekuja kwa ajili ya kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea, wala sio kwa ajili yenu ninyi wa Samaria. Akaongea kwa ajili ya kumpima saikolojia yake pamoja na imani yake. Yule mwanamke akaendelea kumsihi, akamsihi, akamsihi, naomba umponye binti yangu, naomba umponye binti yangu. Bwana Yesu akamwambia, si vema, si busara kuchukua chakula cha watoto ni wagawie mbwa. Maana yake moja kwa moja alitaka kumuonyesha kwamba wewe, wana wa Israeli ni sawasawa na watoto, alafu wale wasio wa Israeli ni sawasawa na mbwa. Yule mama angekuwa ni mtu mwenye jazba na mwenye kuripuka ripuka na mwenye kuchukulia mambo kwa hisia na miemuko, angeweza kumwambia, mtumishi gani sasa? Mtumishi gani kama unatukana? Wewe ni mtumishi gani unaongea maneno magumu? Maana yake mimi ni mbwa. Angeweza kuongea maneno makali mabaya, na angekosa muujiza wa kuponywa kwa binti yake. Angekosa muujiza wa kuponywa kwa binti yake. Lakini yule mwanamke akagundua kwamba huyu anayezungumza haya ndiye aliyeumba mbwa, ndiye aliyeumba binadamu. Kwa hiyo kwa nini nisikubali kumsikiliza kwanza? Ana nini ndani yake? What is the message behind what he is talking? Yaani ni nini ujumbe wangu katika hichi ambacho anazungumza huyu Masihi wa Bwana? Ni nini anachozungumza? Akamwambia, Bwana wangu, hata mbwa wenyewe huokota makombo na kula chini ya meza ya bwana zao. Yesu Kristo akasema, mama, wewe ni mtu mwenye imani kubwa, sijawahi kuona katika Israeli. Wewe ni mtu mwenye imani kubwa. Yawezekanaje mtu binadamu katika njia ya kawaida ambaye yuko tayari kufight back, ambaye yuko tayari ku revenge, ambaye yuko tayari kupiga tena na yeye ngumi? Akirushiwa ngumi anataka arushe, anataka jino kwa jino, anataka jino kwa jino, damu kwa damu, nyama kwa nyama, jicho kwa jicho. Kwa nini huyu mama hakunijibu vibaya? Japo amesikia ni kama nimemgonga kwa maneno, kwa nini hakunijibu vibaya? Bado hata katika haya ni mnyenyekevu. Kwa nini? Akasema hii imani ni kubwa, imepita hata ya Wayahudi ambao mimi niliwaita watoto. Nilikupima tu, lakini muujiza huu ni wa kwako. Nilitaka kujua umestahili kupokea muujiza, uko katika unyenyekevu ule wa kupokea muujiza. Akamwambia binti yako amepona. Akamwambia binti yako amepona. Ndipo yule mwanamke alienda akakuta binti yake kweli amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, nikukumbushe neno kwamba the message, yani ule ujumbe ambao haukuupa nafasi sana ukuarasi ama ucontrol maisha yako, kwenda unawaza kila siku, yani mimi fulani ndio wakunisema hivi, yani kina fulani ndio wakunitangaza kwa ubaya, yani huyu ndio wakupeleka umbea. Yani usipoyapa nafasi, usipoyapa uhai, yatakufa yenyewe, yaondoshe. Ujumbe mwema ndio wa kufanyia kazi. Maana Yesu Kristo aliyesema kwamba siwezi kuchukua chakula cha mbwa nikawapa wana, ndio huyo huyo ambaye hawezi kuwapa wana chakula cha mbwa na wala hawezi kuwapa mbwa chakula cha wana. Yaani hawezi kuwapa mbwa chakula cha wana, lakini pia Yesu hawezi kuchukua chakula cha mbwa akawapa wana. Maana yake kama ameandaa kwamba huu ni mkate kwa ajili ya wewe, hawezi kukupa jiwe badala ya mkate. Na kama ameandaa kwamba huyu ni samaki kwa ajili ya wewe, hawezi akabadilisha akakupa nyoka badala ya samaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
This message was deleted and those message which is going on in your life has to be deleted. Yani ule ujumbe ambao unaendelea katika maisha yako futa, kwa sababu wakati mwingine umepokea vipimo vya daktari, anakwambia wewe una kansa, wewe una ugonjwa fulani, baada ya siku kadhaa utakufa, baada ya siku kadhaa utakufa, huu ugonjwa haukuachi. Na utakumbuka hata watu wa Ninawi wamesikia mahubiri ya Yona, anawaambia baada ya siku 40 Ninawi utateketezwa, baada ya siku 40 Ninawi utateketezwa. Je, watu wa Ninawi wangesema huu ujumbe ni wa kwetu, bila shaka tutakufa. Sasa kwa sababu mimi nina kambuzi kangu, niende nikachinje nile, ni kwa sababu nilikuwa na jambo langu la kufanya, niende nikalifanye nimalizie, kwa sababu baada ya siku 40 twafa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakufanya hivyo, walijua Mungu aliyeandika ujumbe wa kwanza ana wino wa kuufuta, ana kalamu ya kuandika ujumbe wa pili. The strong message kwa ajili yao, the beautiful message kwa ajili yao, ujumbe mwema, ujumbe mzuri, ujumbe wenye kufariji kwa ajili yao. Wakaingia kwenye magoti ya Bwana, wakaomba, wakavua nguo za magunia, ndipo wakafunga, wakatangaza kufunga, wakaomba. Baada ya hapo Yona ana ujumbe wa kwanza. Yona hataki kufuta ujumbe wa kwanza. Yona alikaa na ujumbe wa kwanza kwamba hawa watu lazima wateketezwe, lazima wateketezwe. Akaenda juu ya kilima, akapanda, akaketi, anasubiri wateketezwe, wateketezwe, wateketezwe. Mungu yeye mwenye wino na kalamu mpya na wino wa kufutia, ana laba ya kufutia, akafuta, akaandika ujumbe wa pili: nimewasamehe, endeleeni na maisha, chapeni, chapeni mwendo wa maisha, nimekwisha kuwasamehe. I am your creator, mimi ndiye niliyekuumba. Yona ni messenger tu, Yona ni messenger tu, anaweza kuleta habari mbaya ila ana uwezo wa kuzifuta. Mungu anaweza akaachilia habari mbaya lakini akazifuta, akatutengenezea the second chance of your life, akatutengenezea nafasi ya pili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yona ana habari mbaya, ana wino wa kuzifuta. Bwana Mungu ana habari mbaya na wino wa kufuta nao, anatutengenezea upya maisha, anatutengenezea upya chance nyingine. Tunakuwa manabii wa mataifa. Na mimi najitabiria mbele yako, mimi ni nabii wa mataifa, mimi ni mhubiri wa kimataifa. Na wewe uanze kujitabiria hapo ulipo, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi ni rais, mimi ni kiongozi, mimi ni waziri, mimi ni mbunge wa miaka ijayo. Usiache kujitabiria mambo makubwa. Mungu ana wino wa kufuta habari mbaya zilizoenea juu yako. Mungu anaweza kufuta magonjwa aliyokuwa yameandikwa kwenye mafaili na kupimwa maabara. Anaweza kafuta ukimwi, anaweza kafuta kansa, anaweza kafuta kuachwa, anaweza kafuta misiba, anaweza kafuta kukataliwa, anaweza kafuta umaskini, akakutengenezea another chance of your life, akakutengenezea nafasi nyingine ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo nakuletea ujumbe huu. Ninakumbuka kuna mtu mmoja usiku wa manane aliniandikia message. Aliponiandikia message, ile message nilisoma mara mbili mbili. Aliandika kitu kimoja akasema eti kumbuka ulipokuwa mdogo uliweza kuandika kwenye kalamu, uliandika kwenye daftari na kalamu ya risasi yenye kifutio kwa nyuma. Kwa hiyo ulikuwa na uwezo wa kuandika vibaya ukakosea, lakini pia ukafuta kwa kifutio kwa sababu wewe ni mdogo. Lakini ulipokuwa mkubwa ukatumia peni. Hii peni ukiandika hauna aina kifutio kwa nyuma na hauwezi ukafuta ulichokiandika, unakuwa umekiandika, huwezi ukafuta. Kwa hiyo akasema jihadhari, ulipokuwa mdogo makosa uliyoyafanya ni rahisi kufutika, lakini unapokuwa mkubwa ukifanya makosa sio rahisi kufutika. Kwa hiyo jihadhari unapofanya. Nikamwambia katika kuandika message, na mpaka hapo hajawahi kuniandikia message, sijui alinipokea namna gani, lakini sikumwandikia kwa ajili ya ubaya, ila nilitaka kumkumbusha neema ya Yesu. Nikamwambia sisi watu tuliookoka tuna nafasi ya pili, tuna nafasi ya kufutiwa makosa ya kwetu. Ipo damu ya Yesu. Huo ndio wino unaweza ukafuta message ya kwanza na kile nilichokiandika vibaya mwanzoni, nikafanyiwa kitu kipya, nikaandika upya. Bwana Yesu akanisaidia tena, akanishika mkono, akaniandikisha kama mtoto mdogo anayefundishwa kuandika na kuchonga herufi. Nikamwambia kwetu sisi tuliookoka, sisi watu tunaomfahamu Yesu, tunao wino wa kufuta makosa hata tulioyafanya tukiwa mabibi, tulioyafanya tukiwa wazee, bado tunayo neema ya kufutiwa makosa yetu. Wewe kama hujaingia katika neema ya Yesu Kristo, basi ukiandika makosa yako huna mlaba, hata ungekuwa mtoto mdogo huna kifutio. Lakini sisi tulio ndani ya Yesu tuna mfutio ambao ni damu ya Yesu, na tunaandika ujumbe wa mara ya pili, na tunaandika historia ya mara ya pili. Hakika hakika Ile historia ya kwanza iliyokuwa mbaya, kama jinsi ambavyo Hezekia alikuwa ameandikiwa historia kwamba maisha yake yamefika mwisho, lakini Mungu huyo huyo ambaye Hezekia alipiga magoti akamtafuta, alileta tena ujumbe wa mara ya pili, akifuta ujumbe wa kwanza na kuandika ujumbe wa pili. Ndivyo yalivyo maisha yetu, ndivyo yalivyo maisha ya kwako, ukikaa ndani ya Yesu na ukaendelea kumtafuta Yesu na kutenda sawasawa na maagizo yake. Bwana Mungu akulinde na ujue kabisa kwamba usipoyapa nafasi maneno na habari mbaya ulizoletewa zitakufa zenyewe. That message will be deleted itself, or the sender will delete that message automatically, kwa sababu yule aliyetuma mwenyewe akiona haujakitilia maanani alichokisema atakifuta yeye mwenyewe, na ulimwengu wa roho hautakitambua. Utapewa habari njema kutoka kwa Bwana, nawe uwe ni mwenezaji wa habari njema, kwa sababu hatukuitwa kueneza habari mbaya wala kuandika message mbaya, tumeitwa kuandika message njema. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Ubarikiwe na Bwana Yesu aliye hai. Asante.